Maisha yana siri nyingi ambazo sio rahisi kuzielewa. Unaweza ukatamani kuwa daktari, lakini mwisho wa siku usiwe daktari na mtoto wako akaja akawa daktari kwa kupitia mgongo wako. Hicho ndicho kilichoweza kumtokea kocha wa sasa wa timu ya taifa ya Senegal baada ya kuweza kukosa kombe la AFCON akiwa kama mchezaji, akaja akalipata akiwa kocha wa timu ya taifa ya Senegal. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Aliou Cisse, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia yake kutoka nchini Senegal akiwa na umri wa miaka 9 mpaka kwenda kuchezea vilabu vikubwa kama PSG. Jina langu naitwa Mbwile Musa, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Aliou Cisse alizaliwa mnamo tarehe 24 Machi ya mwaka wa 1976. Hivi sasa ana umri wa miaka 47. Alizaliwa pale Ziguinchor nchini Senegal. Cisse na wazazi wake waliishi Senegal mpaka pale Cisse alipoweza kufikisha umri wa miaka 9 tu, ndipo wazazi wake na Cisse wakaamua waweze kuhama nchini Senegal moja kwa moja, wakahamia nchini Ufaransa. Lakini kabla ya kuweza kuondoka nchini Senegal, Cisse alikuwa ni mtu ambaye akipenda sana kuweza kusakata kandanda na alishiriki michezo mbalimbali ya mpira wa miguu pale nchini Senegal. Walipofika nchini Ufaransa, Cisse alipenda sana kuweza kutazama TV, lakini katika TV alipenda sana kuweza kutazama mechi za ligi mbalimbali kwa sababu mpira ni mchezo ambao alikuwa anaupenda. Kulingana na kuweza kutazama mechi hizo katika TV, alijikuta akipenda sana soka na ndipo alipoweza kupata fursa ya kwenda kucheza katika akademi ya Lille. Na kwa kipindi hiko Cisse alikuwa akiweza kujifunza soka katika akademi ya Lille, lakini pia wakiweza kupewa elimu ya kawaida. Kwa hivyo Cisse alijifunza soka, lakini pia akawa anapata elimu ya taaluma ambayo itakuja kumsaidia katika maisha yake. Lakini soka liliweza kutawala katika maisha yake, na akademi ya Lille ilimpenda sana Cisse, na ilipofikia mnamo mwaka wa 1994, Cisse akiwa ni kijana mkubwa mwenye umri wa miaka 18 alipandishwa katika timu ya wakubwa ya Lille kutoka katika akademi, ambapo hapo akaanza kucheza katika nafasi ya kiungo, lakini pia nafasi nyingine ambayo alikuwa akiicheza kiwanjani ni nafasi ya ulinzi. Alikuwa ni beki mzuri kweli kweli na kiungo mkata umeme. Akiwa pale nchini Ufaransa, Cisse aliweza kucheza vilabu 8 na vilabu vikubwa kati ya hivyo 8 ni PSG, Lille yenyewe, Montpellier na Nîmes. Ndivyo vilabu vikubwa ambavyo aliweza kuchezea pale nchini Ufaransa, na alicheza jumla michezo 153 na kuweza kupachika mabao 3 tu kulingana na namba ambayo alikuwa akiicheza. Kwa upande wa timu ya taifa Senegal, Aliou Cisse alianza kucheza mnamo mwaka wa 1999 mpaka mwaka wa 2005. Miongoni mwa mwaka ambao Aliou Cisse hatokuja kusahau katika maisha yake ya soka ni mwaka wa 2002 ambapo aliweza kukosa kombe la AFCON, kitu ambacho kilimuuma kweli kweli kwa sababu aliweza kufungwa katika mchezo wa fainali na ndoto zake za kuweza kushinda AFCON zikaishia hapo, lakini zikaja kufufuliwa tena mnamo mwaka wa 2015 alipopewa kufundisha timu ya taifa ya Senegal, ambapo kufikia mwaka wa 2021 Aliou Cisse aliweza kushinda kombe la AFCON. Kwa hivyo ndoto yake ya kushinda kombe la AFCON kama mchezaji iliweza kupotelea mnamo mwaka wa 2002, lakini akaja akashinda kama kocha mwaka wa 2021. Ikumbukwe ya kwamba Aliou Cisse aliweza kuipeleka timu ya taifa ya Senegal kombe la dunia mnamo mwaka wa 2018 pale nchini Russia ama Urusi, na mwaka wa 2022 pale nchini Qatar. Huyo ndio beki kitasa, mlinzi wa nguvu, lakini pia kiungo mkata umeme Aliou Cisse. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na makala hii.